Vipi?
Safi.
Hongera sana.
Asante.
Bwana, umesevu sana.
Asante sana. Ndio.
Imekuwa ni furaha kiasi gani kuwa nyota wa mchezo wa leo?
Nimejisikia furaha sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kucheza Mapinduzi na mara yangu ya kwanza kutokea mchezaji bora wa mechi.
500,000 mfukoni. Sawa, kuwa nyota wa mchezo hii ya leo imekupa taswira gani sasa kwenye hii karia yako ya mpira?
Kuweza kufanya vizuri zaidi. Niweza kufanya vizuri zaidi ndio kama hivyo nionekane.
Na bila shaka itakupa nguvu.
Itanipa nguvu sana.
Nini siri?
Siri kubwa ni kufanya mazoezi. Kila kitu ni mazoezi na kujitolea.
Kipi ambacho kilikupa ujasiri sana mpaka kana kuja yale mashuti lakini ukawa unapangua?
Ujasiri kusema kweli juhudi tu na kujitolea na mazoezi waweza kufanya vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Labda ni golikipa gani ambaye huwa unamtizama sana?
Aish Manula.
Kwa nini Aish Manula?
Aish Manula yuko vizuri. Yuko vizuri, nakubali sana.
Unapenda nini zaidi kutoka kwa Aish Manula?
Anapenda kuwa kama yeye. Napenda kuwa kama yeye.
Sawa, Suleiman, unatamani siku moja labda uende ukacheze timu gani? Uende ukaidakie pale na unaona kabisa ukienda nafasi yako unaiona.
Azam.
Kwa nini Azam?
Napenda kuchezea Azam sababu ni timu yangu ambayo naipenda sana. Ndio.
Kinachokuvutia zaidi kwenye timu ya Azam ni kipi?
Kinacho nivutia kwenye kuchezea Azam, wanacheza vizuri.
Dirisha dogo liko wazi sasa hivi, simu zikiita vipi, uko tayari kuondoka?
Niko tayari muda wote. Niko tayari.
Vigezo ni nini unahitaji? Unahitaji kupata vitu gani labda vigezo ili uweze kwenda kwenye hiyo timu ikiwa wewe unaipenda sana Azam?
Ndio. Kusema kweli maslahi tu. Kubaliana nitakwenda.
Sawa, mechi leo mmeanza vizuri.
Ndio.
Vipi malengo yako kama mchezaji?
Malengo yangu ni kusogea mbele zaidi, na ndio maana ikawa najitahidi najitolea kufanya vizuri hapa ili nionekane niweze kusonga mbele zaidi.
Kuna picha yote ambayo umepata kwenye michuano hii kwa kuanzia siku hii ya leo mkicheza na Vita na mkatoka suluhu?
Ndio.
Picha gani umeipata?
Picha baada ya kumaliza mchezo. Ndio.
Umeona ishara gani kwenye michuano hii lakini pia kwako wewe kama goalkeeper kwa maana ya mchezaji?
Ndio na ishara mashindano makubwa ambayo unaonekana. Kwa hiyo najitolea kufanya vizuri ili nionekane.
Mara ngapi Suleiman unacheza Mapinduzi Cup?
Ni mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza. Umejifunza nini kwenye mchezo wako wa kwanza na mara ya kwanza kushiriki?
Nimejifunza vengi. Nimejifunza vengi kwa sababu kucheza na timu kubwa kama ile kwangu mie ni furaha sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.